Sasa sisi Waislamu tuwe na akili. Hatuwezi kusikiliza maneno ya watu hawa tukaacha mafunzo yanayotolewa misikitini na mashekhe zetu. Tena tuambiwa kasema Allah, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe msikiliza huyu, tena anazungumza jambo la hatari zaidi la kuharibu mustakbali wako na watoto wako na kizazi chako. Uvunjifu wa amani unapojitokeza katika nchi, ukaingia mgawanyiko, jambo hili haliungwi kwa mwaka mmoja wala miaka miwili, vitapita vizazi ili kurudi katika hali ya kawaida. Mifano iko hai. Sasa sisi ni watu tuna mafunzo mazuri kabisa yanayoingia akilini, hakuna udanganyifu, hakuna mambo ya kubabaika babaika hivi. Vipi sisi tunaweza kudanganywa na watu ambao hawajui kitu? Dunia ndio inawasukuma, uongo ndio mwingi, na wajua hivi vijamaa huyu anidanganya, lakini tuwasikiliza wale, tuache mafunzo haya. Au wewe Muislamu, badala ya kusikiliza mafunzo ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mashekhe na waalimu wa dini wanaoaminika, kwenda msikiliza askofu kwa sababu kasema kitu fulani. Yule mtaalamu bwana, wajua wale wana madigrii kweli kweli, kwa ndio maana anazungumza kitaalamu. Utaalamu gani? Utaalamu gani walionao? Ukaacha mafunzo ya dini. Qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf, kusikiliza maneno yao watu wachochezi. Alafu lini walitetea haki yako? Lini? Hebu niambie lini? Hata wanapopata lini waliwahi kutetea haki yako?